Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Leo Februari 16, 2024, karibu sana kwenye meza ya magazeti. Tuangazie vichwa vya habari vya magazeti hapa nyumbani vimeandika nini zaidi. Tukiona upande wa Simba Sports Club akitamatisha jana mechi yake ya 15 katika NBC Premier League, ambapo katika ungwe ya kwanza Simba amemaliza akiwa na alama 36. Gazeti Mwanaspoti leo tunalo, gazeti Nipashe na gazeti Habari Leo, peji za burudani nyuma zile za michezo na burudani ambazo zimeangaza vichwa vya habari vya michezo na burudani, lakini Mwanaspoti limesheheni habari mbalimbali za michezo. Na bila kupoteza muda, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV, na udhamini mkubwa tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School. Mwanaspoti leo linasema kwamba imeisha, imeisha, Waarabu wafanya yao, Chama moto ule ule atupia tena. Imeisha, Waarabu wafanya yao, Chama moto ule ule atupia tena. Msimamo wa ligi kuu Tanzania bara hapo unaonekana, Yanga akiwa amecheza michezo 15 na alama 40, wa pili ni Simba Sports Club amecheza michezo 15 ana alama 36, wa tatu ni Azam FC ambaye amecheza michezo 14 akiwa ana alama 32. Wa nne ni KMC ambaye amecheza naye michezo 15 amehitimisha ana alama 22. Wa tano ni Coastal Union, yeye amecheza michezo 15 ana alama 20. Na matokeo ya jana ni 1-0. Jana JKT wakiwa nyumbani, Simba akiwa ugenini wanapata ushindi wa bao 1-0. Upande wa Dar es Salaam Young Africans linasema kwamba Gamondi Master rekodi zake za mtupa mbali Nabi Yanga. Gamondi Master rekodi zake za mtupa mbali Nabi Yanga. Hilo ni gazeti Mwanasports kwa leo linaandika habari hiyo kiundani zaidi, na ukurasa wa pili utakupa habari hiyo kiundani zaidi. Lowassa aiteka Chuga uwanja mkubwa wa Anza. Lowassa aiteka Chuga uwanja mkubwa wa Anza ni habari ambayo inapatikana leo kwenye gazeti Mwanaspoti. Baka ya komaa na winga Arsenal ni habari ambayo inapatikana leo kwenye gazeti Mwanaspoti. Mechi za usiku Kirumba, mechi za usiku Kirumba, Mwakinyo yamemkuta tena. Mwakinyo yamemkuta tena ni gazeti Mwanaspoti siku ya leo linaandika undani wa habari hiyo. Vichwa vya habari vichache ambavyo vinapatikana leo kwenye gazeti Mwanaspoti. Lakini ratiba ligi kuu Tanzania bara leo Ijumaa inaonekana hapo ni Azam na Geita saa 2 usiku Azam Complex. Azam na Geita itakuwa ni saa 2 usiku pale Azam Complex, nao wanahitimisha katika ile top 5. Tunaona wote wamecheza michezo 15, ila Azam yeye ana mchezo mmoja wa kiporo ndio anaumaliza leo saa 2 usiku pale nyumbani kwake Azam Complex. Hiyo ni nakala ya gazeti Mwanaspoti, nakala kamili itakupatia undani wa habari hizo. Lakini kunako gazeti Nipashe leo ikiwa Februari 16, 2024, Nipashe linasema kwamba Chama moto aibeba tena Simba, Chama moto aibeba tena Simba, afunga bao pekee wakiilaza JKT Tanzania nyumbani, Kibu aumia. Afunga bao pekee wakiilaza JKT Tanzania nyumbani, Kibu aumia. Nakala ya gazeti Nipashe ukurasa wa nyuma hapo una habari picha, lakini pia habari kamili. Diarra Aziz Ki waja na dozi ya AFCON. Diarra Aziz Ki waja na dozi ya AFCON. Nakala ya gazeti Nipashe ina habari kamili. Benzema mambo magumu Saudia. Benzema mambo magumu Saudia, ukurasa 21 wa gazeti Nipashe una habari kamili. Februari 16, tukiachana na gazeti Nipashe, gazeti Habari Leo linasema kwamba Simba yaongeza pressure Yanga. Simba yaongeza pressure Yanga. Habari hiyo inapatikana kwenye gazeti Habari Leo siku ya leo. Tanzania yapanda viwango FIFA. Tanzania yapanda viwango FIFA. Undani wa habari hiyo kamata nakala ya gazeti Habari Leo siku ya leo. Kamati ya shusha rungu Simba Yanga. Kamati ya shusha rungu Simba Yanga. PSG ya nusa robo fainali mabingwa Ulaya. PSG ya nusa robo fainali mabingwa Ulaya, ukurasa 22 una habari hizo. Habari ya burudani inasema Fela mbioni kumvuta Aslay WCB. Fela mbioni kumvuta Aslay WCB, ukurasa 21 una habari kiundani zaidi. Hivyo ndivyo ambavyo tunahitimisha leo kupitia magazeti hapa nyumbani, nini ambacho kimeandikwa kwenye michezo. Tuko na gazeti Mwanasport, gazeti Nipashe na gazeti Habari Leo. Pointi ya msingi, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa msimu wa masomo mwaka 2024. Sullivan Provost Schools inatoa pia masomo ya ziada, kilimo biashara, somo la muziki, lugha ya Kichina pia wanafundisha pale Sullivan Provost Boys Secondary School. Tembelea ukurasa wao wa Instagram kwa jina la @SullivanProvostSchools. Tembelea website yao ya www.sullivanprovost.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @SullivanProvostSchools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei ni nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.